Huku haya yakijiri, gavana huyo Ndeti ameshiriki katika usajili unaoendelea wa zoezi la usajili wa wakulima linaloendeshwa na mradi wa kitaifa wa kukuza dhamani ya kilimo. Zoezi hilo linafanyika katika wadi zote 40 katika kaunti ya Machakos na limefungua nafasi za ajira kwa vijana 569 wa Machakos na wasimamizi 65. Hadi kufikia wiki jana, wakulima 211,968 walikuwa wamesajiliwa. Baadaye Gavana Ndeti alijiunga na Sami Kimeu Misioni, mkulima mdogo, kwa zoezi la upanzi katika shamba lake katika wadi ya Masinga ya Kati.
Leo nilikuwa nimekuja hapa kupatiana mbegu na pia kuangalia zile project tumefanya za dams. Katika county government ya Machakos tunatengeneza dams mbili kila ward, lakini kuna zile zingine tulikuwa tumefanya through RRI. Kwa hivyo yangu tumesema sisi kama watu wa Machakos lazima tujiprepare kama wale wanawake walipatikana kwa Biblia kama wamejipanga. Sisi sasa mvua ikija, na Mungu ni mwema, ameshikilia mvua, dams zetu ziko karibu kuisha, zile zijaisha ni kidogo sana, na tena mbegu imekuja. Kwa hivyo sasa sisi tunangojea tu Mungu afanye yake, na tunajua Mungu atafanya yake. Mvua ikija mingi, sisi hatuna shida. Kama county government ya Machakos tumejipanga. Mliona nikizindua ile quick response in case kuko na shida, watu wetu waweze kusaidika. Kwa hivyo kama county government sisi tumejipanga. Nimewapatia mbegu leo, na hizi mbegu zimepatianwa county yote ya Machakos.